Alimpa fursa ya kueleza jukumu la wafuasi katika kipindi hicho cha kumngoja Bwana. Tunapomngoja Bwana, wafuasi wanapomngoja Bwana, kuna jukumu kubwa nyeti ambalo Yesu anawapa wafuasi wake. Na hilo ndilo tunalokwenda kulitafakari katika ibada yetu ya leo. Kila mtu anayejitambua kwamba ni mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, kila mtu anayemwamini Yesu, kila Mkristo ana wajibu wa kupokea na kutimiza jukumu ambalo Yesu aliliagiza katika sura ya 25, 24 ya Injili Takatifu. Aliagiza kitu, na Bwana Yesu anataja jukumu hili, anatumia mifano, lakini katika somo tulilolisoma leo anatumia mfano wa tajiri.